Amekaa anatutazama sasa hivi, akawa anajiuliza hivi ASAGWILE yupo wapi?
Yeah.
Yupo kwenye secular music? Yupo kwenye gospel? Yupo katikati ya afurahishe huku na huku? ASAGWILE amesimama wapi hapo kwenye uimbaji?
Okay, ASAGWILE ni mwanamuziki.
Ndio.
Mimi sio msanii.
Ndio.
Hiyo kwanza, iwekwe kwenye mabano.
Ndio. Yeah.
Halafu mwanamuziki kazi yake, ana kazi mbili. Anaburudisha na kuelimisha. Hiyo ni kazi ya mwanamuziki. Halafu pia mimi nimeokoka. Kwa hiyo kuna cheo kinaongezeka hapo kinaitwa minister.
Ndio.
Mimi ni mhudumu sasa. Kwa hiyo tukija kwenye level ya mwanamuziki alafu minister, maana yake na kazi ya kuwafanya watu pia waokoke. Umenielewa? So hizo ndo kazi zangu ambazo nazifanya.
Ndio.
Sasa ambaye atani category mimi ni yeye kutokana na alichokipata kwangu.
Okay.
Yaani ukiniona kwenye engo fulani it is fine, but mimi nimeitwa kufanya huduma. So kazi yangu mimi ni kuhudumia roho za watu, kuhakikisha watu wanampokea Yesu, lakini pia kuwaganga watu mioyo. Kwa sababu kuna mtu mwingine yeye hajaokoka na huyo Yesu wangu mimi hamjui, lakini anapenda nyimbo zangu.
Ndio.
So siwezi kusema eti nimbague, hapana. That's why ndo maana nyimbo yangu mimi mtu yote anaweza kusikiliza. Na mimi huwa hata nikiandika wimbo nafikiria hata hao ambao pia hawamjui huyu Yesu ninayemtumikia. Huwa nawawaza pia ili na wao wasijione kama hawastahili. Kwa hiyo huwa nikiandika nazingatia vitu vingi kama hivyo ili mtu yeyote aweze kusikiliza. Hiyo moja.
Okay.
Lakini nikiwa na kuna nyimbo nyingine ambazo mimi naandika direct, hiyo nimenyooka kwamba hii ni target ya mtu mmoja, akisikiliza huyu aokoke moja kwa moja.
The Spirit.